Kumbuka kusubscribe na kushare.
Nimesha kutumia na slides awali.
Sawa, ngoja nizifanyie kazi hapa.
Haina shida. Kwa hiyo ngoja ni share, nadhani kumbe nimesha share. Kwa hiyo nilichokuwa nasema kwamba ni ile Microsoft Word yetu ambayo sasa iko hapa hapa. Kwa hiyo tulichokuwa tumesema kwamba baada ya kuwa sasa ChatGPT imemaliza, inatuletea ripoti kama hii. Ukiangalia ripoti yetu iliyopatikana hapa, imeanza kwamba topic overview, kwa maana kwamba uanzie wapi, topic overview yake ikoje. Halafu imekuambia start here, kwa maana kwamba soma paper hiyo hapo. Ukimaliza kusoma hiyo paper, kwa nini hiyo paper ina matter na kwa nini uisome hiyo paper, unaona bana. Halafu nakuja nyingine paper inakwambia paper hii kwa nini ina matter hiyo paper na kwa nini uisome, na kitu kama iko hapo, unaona bana. Kila paper inayokuwa imewekwa pale inakuwa imewekwa na kwa sababu kwa nini imechaguliwa kuwekwa pale. Na sio tu unaona ChatGPT imetoka pale, lakini inatoka na references ambazo zinakuwa zina serious, ambazo zinaweza kukusaidia katika shughuli zako za kila siku. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuja kuangalia topic nyingine inakwambia how the field got here. Kwa maana kwamba inakuelezea sasa field hii mpaka ilipofikia hapa ilianzeje? Ka historia fupi. Hebu tukupatie historia fupi kuhusu kwenye field hii. Unakuja kuona kwamba mwaka 2011 kulikuwa kuna paper hii hapa ilikuwa imefanyika elfu mbili na ngapi, 14 kulikuwa kuna mapepa yanaandikwa hivi ya watu hawa na nini, elfu mbili na inakuelezea field nzima jinsi ilipokuwa inaenda na mambo yanavyokuwa yanaenda na authors walizokuwa wameziandika na significance za hizo paper na zitu kama iko hapa. Inakuja kukuelezea sub areas za hiyo topic yako. Public sector, cyber laws and enforcement, unaona bwana. What research shows inakuelezea hapo. Key papers and sub areas unaziona hapa, na kuonyesha na citation na why it is matter, unaona bwana. Inakuonyesha kama unataka kwenda kusearch kwenye Google Scholar, keys za boolean strings za kwenda kusearch, unaona bwana. Digital banking,
Oya, njoo usome. Zua.
unaona?
Zua, yaani iweke chini pale katikati ya
Alafu digital banking and mobile money na government and e-payment inaeleza kitu kama iko hapo. Kwa hiyo zinakwenda katika hali kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kuangalia inakuletea ripoti ya peji ngapi hizi? Ni peji 11, unaona? Ambazo ziko detailed, ambazo ni nzito kiasi kwamba hapa tu unapata paper yako nzuri kabisa kwa kutumia tu hivi hapo. Unaona bana, inaeleza kila kitu na area na open research questions, inakuelezea kitu kama iko hapo. Unaona bana? Sasa na baadaye tena unakuja kuangalia na bibliography ya papers ambazo ziko pale, unaziona moja kwa moja, moja baada ya nyingine, na hizo papers zote hizi unaweza kuzipata na unaweza kuzifanya. Sasa swali la mwenzetu lilikuwa ni kwamba umefikeje hapo? Sasa ndio tuanze sasa kuanza kushughulika sasa na hapo. Ngoja tuanze hapa. Kwa hiyo sasa ngoja nianze sasa ili niweke vizuri, ngoja ni remove baadhi ya vitu sasa ili tuende sawa. Okay, haina shida, ngoja tuende hivi hivi. ChatGPT sasa hivi ukiangalia sasa ChatGPT kama unavyoiona ChatGPT ina muonekano huu, wote tunatumia ChatGPT ya hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo ChatGPT kama unavyoiona katika hali kama hii, unachoweza kufanya, unaweza sasa kufanya kazi zako unazoweza kuzifanya. Kwa hiyo sasa ili kurekebisha ChatGPT kama matumizi ya kawaida, ChatGPT inatumika katika shughuli tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukawa na title yako, kuibroaden, kuinarrow, kutengeneza keywords. Inafanya kazi nyingi sana ChatGPT. Lakini kwenye kufanya hiyo literature review nimefanyaje mpaka nimefikia hapo? Cha kwanza tuangalie habari ya Consensus. Consensus wenyewe hawa wametengeneza knowledge, wametengeneza, ngoja ni Consensus, Consensus skills. Aha, sasa ukiangalia Consensus AI, umeona sasa Consensus AI, okay, imeenda moja kwa moja kwenye nani, wakati mimi sitaki, nataka kwenda kwenye artificial intelligence consensus builder. Okay, yeah. Ehe, sasa Consensus AI, kipindi cha nadhani kama wiki moja wiki mbili zilizopita wametoa skills. Skills ni nini? Unavyokuwa unajua mwanzoni wakati tunajifunza tulikuwa tunajifunza jinsi ya kuandika prompt zile za kufanya nani, za kuandika nani prompt zile za kufanya ChatGPT kupatia majibu. Sasa skills ni nini? Skills ni kama ni instruction ambazo zinaifundisha model yako jinsi gani ya Ya kufanya kazi fulani. Ni kama vile unavyosema mimi nimesomea udaktari, maana yake toka ulivyoanza sijui degree ya kwanza, masters au nini, au umefanya umejifunza skills ile process, sheria zinazotakiwa katika kufanya udaktari, ethics na vitu kama hivyo. Sasa skills maana yake ni nini? Ni kafaili kadogo ambako kanakuwa kana maelezo, kanaiambia ile AI kwamba ukitaka kufanya kazi hii haya ndiyo masharti. Yaani ni kama vile ni kama crash course. Crash course ambayo imehusisha kuanzia mtu degree ya kwanza mpaka amemaliza udaktari, imeeleza kila kitu mle ndani kwenye kafaili kale kadogo. Kwa hiyo moja kwa moja ile AI unavyoipatia kale kafaili inapata ile elimu kwamba aha, kwa hiyo natakiwa ni behave hivi, nifanye kazi zangu hivi, nifanye kila kitu kinachokwenda. Kwa hiyo hiyo inaitwa skills, na tunaipenda kuitumia kwenye hizi AI kwa kazi zile ambazo unazifanya repetitive, kwa maana kwamba leo unafanya review, kesho unafanya review. Kwa hiyo unazitumia hizi skills kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kufanya zile kazi ambazo ni repetitive. Ziko nyingi, kuna skills kwa ajili ya kufanya humanization, kuna skills kwa ajili ya content creator, kuna skills kwa ajili ya vitu vingine. Kwa mfano hapa hawa Consensus wametoa skills za aina tofauti. Kwa mfano ngoja nikiangalia hapa skills ziko hapa. Wametoa skills ya curriculum development. Unaona bana? Unaona bana? Una upload course yako outline na vitu kama hivyo, itakutengenezea curriculum. Kuna skills kwa ajili ya literature review, kuna skills kwa ajili ya kupata kutengeneza grant research na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana ina kitu kama iko hapo, unaona bana. Unaiambia tu kwamba my research is on gut microbiology, depression, find novelty gaps. Kwa hiyo unaweza kwa ajili ya kutengeneza grant, unaona bana, grant research na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo sasa hizi skills hauhitaji wewe ku invent the wheel, unasema uhitaji ku invent the wheel, yani kuanza kugundua kitu kipya. Unachokifanya ni kudownload tu hii skill. Tap. Ukishai download ile skill yako moja kwa moja inaingia kwenye kompyuta yako. Ukishakuwa imesha download ile skill yako imeenda kwenye kompyuta, unakuja sasa kwenye ChatGPT. Kwenye ChatGPT sasa, kama unataka kutumia ile skill sasa hivi ChatGPT imekuwa improved, imekuwa improved. Ngoja nitoke kwenye hii business account, ngoja niende kwenye my personal account ili watu wengine wasiwe kusema kwamba mbona hii kama hii kidude hiki sijakiona hiki, mbona kiko kwako mimi kwangu hakipo. Okay, hii ndo my personal account ambayo ni free kama ya kwako, ambao watu wengi wanaoitumia ChatGPT ni free kama hiyo hapo. Kwa hiyo ukiangalia sasa, ukija kuangalia hii personal account yangu, ukiona pale ninachoweza kufanya ni maana kwamba nakuja hapa kwenye jina langu hapa chini tap, naenda moja kwa moja hapo, ukienda kwenye, oh sorry, kama nilikuwa nimehadi nani hapa kwenye account yangu hii nyingine, naona kama skills zinaonekana, ndio nilichokuwa nasema hapa, sijawahi kuweka skills kwenye hii. Mbona imestaki tena? Fail. Okay, ngoja nirudi tena. Naona sijui kuna shida gani ChatGPT. Ngoja nibadilishe na VPN server hapa nione. Okay, nimebadilisha server hapa. Okay. Nadhani tunakwenda. Okay. Sijajua ni kwa nini nafanya hivi, ngoja tu nirudi tu kule kule niendelee, alafu tutakuja kuangalia baadaye. Okay. Kwa hiyo sasa kwenye hii skills hii inafanyika kote kote, unaweza ukatumia kwenye ChatGPT, unaweza ukatumia kwenye cloud. Sikuwa nimetaka leo kufanya cloud, lakini naweza nikaeleza tu process za kuingiza skills. Ukiwa kwenye workspace kwa mfano, kuna option ya skills hii. Sasa skills hizi unaweza kuziinstall na kuzi remove. Umeona bana? Kwa mfano mimi nime download skills kutoka kwenye hii Consensus ambayo skills ambayo nimeichagua. Nikija hapa nasema new skill na upload ile kwenye kompyuta yangu, nachagua skill ile ambayo nime download ambayo ni hii hapa literature review. Nikisha upload moja kwa moja inakuja hapa ambayo literature review kwa pia hapa. Hizi zingine ngoja nizidelete. Ngoja nizidelete zingine hizi. Nitaziingiza tena baadaye, okay? Na hii tena yenyewe ni delete tu tuanze kuingiza upya.
Kwa hiyo unapokuja kwanza unaweza uka create skill ya kwako mwenyewe, lakini vile vile unaweza ukaklik hapo ukasema create new, uka upload ile skill moja kwa moja ambayo tumeiupload, tumeichukua kutoka kwenye Consensus, ukaklik hapo ukasema open. Unaona bwana? Ikasema skills uploaded. Unaona ikawa skills tayari imeshakuwa uploaded. The same way unaweza ukatumia hivyo hivyo kwenda kwenye cloud. Kwa mfano cloud, sikuwa nataka nifundishe lakini naweza nikaonyesha tu, ni process hiyo hiyo free cloud, free kabisa ambayo unaweza kuitumia. Unaenda moja kwa moja hapa kwenye customize. Ukishaenda kwenye customize, una click kwenye customize, unaenda hapa juu kwenye skills, unaenda moja kwa moja una click hapo kwenye kalama kamjumlisho, una click hapo, alafu una click hapa, hapo kuna option ya ku create skills na ku upload. Una click hapa upload, unachagua ile file ambalo umelipata lile ambalo ndo kama ili hapa tayari, una click una open moja kwa moja, kwa sababu mimi nisha install hiyo skills, unakuta tayari hapa imeshakuja review help hapa. Unaona? Kwa hiyo inakuwa tayari imeshakuwa pale, unaweza kuitumia. Kwa hiyo kwenye ChatGPT ukisha install skill pale, unachoweza kufanya sio lazima uitumie, unaweza ukaitumia hiyo skill au si.
Dokta,
Naam.
kuna mahali wanasema unakimbia sana,
Ah, okay.
hasa hapo nadhani katika kutoka kwenye kudownload mpaka kuja kuiupload, spidi kidogo hapo.
Okay, sorry. Ngoja nitafute the easiest way to find. Ngoja nifanye hivi. Tuachane na skills kwanza. Tuanze na kitu chikikia. Twende slow slow, baby baby steps. Haya. Tuanze na kufanya na kuconnect kwanza Consensus kwenye ChatGPT. Alafu and then tutaanza kutumia Consensus yenyewe kama Consensus yenyewe, alafu baadaye tutaenda kwenda gradually step by step. Kwa mfano ChatGPT yangu hii ni free sasa. Nikiwa nimeshamaliza hapa, nataka ni connect ChatGPT yangu, ni connect na Consensus na vitu vingine hapo. Unaona bana? Kwa hiyo unachoweza kufanya ukiexplore kwenye Codex na more applications hapa, kwenye application samani hapo, click hapo kwenye more, ukaklik kwenye apps hapa samani hapa apps, utakuta apps zinakuja ambazo ziko tayari ziko pale. Una search pale juu unaandika Consensus. Unaona? Consensus.
Dr. Hezekia, samahani, naomba urudie kidogo hapo, maanake mwenyewe nilikuwa nafuatilia ili nifanye kama hivyo hivyo.
Na
Samahani lakini
hakuna shida. Hakuna shida. Pole pole. Na naona kama na mtandao na wenyewe umeanza kufanya hujuma. VPN, okay. Okay. Unaenda hapa juu kwa sababu screen ni kidogo imejaa vitu vingi, ndio maana unakuta hapo. Hapa juu kwenye ChatGPT hapa kwenye baada ya new chini yake pale unakuta kwamba kuna nini? Kuna option ya apps. Mmeiona wote? Kama umeiona mnakuwa mnabonyeza vilavulavu au vitikitiki pale inajua ehe. Ehe, okay. Kwa hiyo tumeshaiona. Unaenda kwenye apps. Ukishaenda kwenye apps itafunguka hii screen. Nadhani wote tumeshafika hapa. Baada ya hapo unakuja hapa juu unaandika Consensus. Unaandika pale, si ndio? Umeipata hiyo Consensus pale. Una click Consensus. Ukisha click sasa, maana yake hapa unatakiwa uconnect sasa na Consensus. Mimi sija connect bado na Consensus, kwa hiyo natakiwa ni connect na Consensus. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuwa tayari umeshatengeneza account yako na Consensus. Na kucreate na account na Consensus ni rahisi tu, una sign free, unatumia account yako ya nini? Ya Google. Umenielewa? Ukilog out hapa, unatumia account yako ya Google ile, una login kwenye Consensus ambayo ni rahisi. Kwa hiyo mimi nikitaka kuconnect hapa na click connect, moja kwa moja itaniambia unataka kutumia kuunganisha Consensus na ChatGPT, nasema connect Consensus. Nasema hapo chini tena connect. Ina load kidogo, nasamee kidogo na mimi mtandao kidogo umekuwa ehe, tayari imesha connect. Kwa hiyo inaniambia hapo Consensus is now connected. Hiyo ndio option ya kwanza sasa tayari. Nadhani hapo mpaka hapo tumefika wote, tumefikia hapo. Si ndio jamani? Okay. Naona wote tuko sawa, tumemaliza. Sasa hapa sasa naweza nika start kuchat. Sasa kwenye kustart kuchat hapa, kabla hatujaanza kwenye ma review ama nini, ndio maana kwamba naweza kuchat sasa vizuri na Consensus. Na ukitaka kujua kwamba Consensus inafanya kazi, utaona hapa chini kuna ka Consensus hapa chini kwenye nini, kwenye ChatGPT yako kuna ka Consensus hapa chini. Unaona bwana? Kwa hiyo maana yake sasa pale Consensus imekaa pale. Kwa hiyo hapa naweza nikauliza swali, kwa sababu hapa naweza nikauliza swali la lolote ile, lakini itakavyonijibu itanijibu kulingana na nini? Kulingana na research. Unanielewa? Kwa mfano nikasema is, naona kuna watu hapa wananiangalia kwa jicho la karibu. Is beer bad for health? Naona bwana, oh, is drinking beer, eh? Is drinking beer bad for health? Nikiclick hapa moja kwa moja itakachokifanya itaenda kufanya research, itaenda kuangalia kwenye Consensus moja kwa moja. Ukiangalia hapa naona inaenda kwenye Consensus, inaangalia sasa, ina load research papers ambazo ziko kwenye Consensus na kuangalia je, kweli research zinasemaje kuhusu hili swali. Unaona bana? Na kwa sababu ina load kwenye Consensus kidogo, chat yake kidogo inakuwa iko slow kidogo, haiwi fast kama unavyokuwa una load moja kwa moja kwenye nini, kwenye nani. Kwa hiyo imesha retrieve hapa top 10 results, imekuja pale na nieleza pale. The honest answer is not very simple, yes or no. Unaona bwana? Inaeleza pale. Kwa mfano inaeleza kwamba hakuna jibu yes or no, kwamba bia ni mbaya au sio nzuri. Unaona bwana? Inakwambia hapo majibu na kwa example, do moderate drinkers have reduced mortality risk? Kuna journal imepiga hapa 2016 ikaonyesha kwamba watu ambao wanakunywa pombe kiasi wana maisha marefu au wana kitu kama. Kwa hiyo kuna new meta analysis confirmed the similar findings, na kuna new finding iliyofanyika mwaka 2024 inaonyesha kwamba na uzuri wa hizi findings zote una click unaenda moja kwa moja inakupeleka kwenye exact paper ambayo imetokea pale, imechukua hizo taarifa. Unaona bwana? Na sio tu hivyo, moja kwa moja inakuonyesha pale na authors na nani na mwaka iliyokuwa kwa hiyo hata kama usipo click unaweza ukaisearch hii paper. Kwa mfano hii paper ukaichukua tu kwa title ilivyo, ukaicopy, ukaenda zako kwenye Google, kwenye Scholar, si ndio bana? Ukishaenda kwenye Scholar moja kwa moja ukaenda kwenye Scholar ukapaste ile title, unakuja kuona kwamba ile title ni paper kweli na ipo. Unaona bana, ya 2016, na hapa ChatGPT imekwambia ni 2016 na umeona pale. Kwa hiyo unaweza kuangalia. Kwa hiyo ina maana kitu kama hiyo. Kwa hiyo unakuja kuona inakusaidia kujibu. Majibu yatakayokuwa yanatoka pale yote yanakuwa yamebeziwa na nini? Na nini inaitwa ile na papers. Na hapa mwishoni nakwambia kwamba unaweza kama unahitaji zaidi naweza nika go deeper. Unaona bana? Naweza nika go deeper nikaangalia na area inakwenda. Kwa hiyo ndio uzuri wa Consensus hii, kitu kinachokusaidia. Kwa maana kwamba inaweza kukusaidia wewe kwenye ChatGPT ukawa unafanya hivi. Sasa ubaya ni kwamba ukiwa unatumia kwenye ChatGPT au unapata research ni paper 10 10. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima wewe una minimize ile title yako au kitu unachotaka kukifanya, unatafuta kitu kidogo. Yaani ka area kadogo kadogo ili kupata area unazozifanya. Nadhani tumepata wote tulikuwa tuna search, nadhani tumepata majibu. Okay, naona vi moja moja hapa. Naona kwa hiyo wote tunaenda sawa. Kwa hiyo iko sawa hiyo kitu, haina shida. Kwa hiyo hii ndio kazi kubwa ya Consensus app kwenye ChatGPT. Pamoja na kwamba kuna njia nyingi za kuweza kufanya references, kupata reference kwenye ChatGPT, lakini hii ni mojawapo ya njia ambayo mimi naiona ni very safe, ambayo ni very easy kwa mtu ambaye unafanya research zako, unafanya vitu kama hivyo hapo. Ni rahisi zaidi. Kwa maana kwamba unakuta ChatGPT kama unatumia free version, unakuja kuona kwamba huwezi kufanyeje, huwezi ku upload research papers nyingi. Unaona bana? Kwa hiyo the only way ni kwa kutumia hizi connectors, kwa mfano kama hiyo Consensus inaweza kukusaidia kwenye kupata majibu kama hayo hapo. Nadhani so far kuna swali lolote hapo? Ninajaribu kwenda polepole kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nakimbia kidogo. Tunaenda sawa hapo? Naomba nipokee swali.
Tunaenda sawa sawa bosi.
Naomba nipokee swali kidogo ili tuone, nione feedback kwa sababu nimesha.
Mimi na swali.
Amina.
Kwanza nilikuwa nataka kujua like why are you linking the skills? Yani nilikuwa sijaelewa sense ya kuzilink hizo AI tools, meaning kwamba ChatGPT majibu yanayokupa hayana uhakika au ndio maana inabidi tu link na hiyo Consensus.
Okay.
Alafu swali jingine ni Umeelezea vizuri hizo AI tool kazi zinazofanya hata basic, lakini inamaanisha kwamba, does it mean kwamba tusihangaike na zile nini website database zenye papers?
Okay.
Au we need to go and search for the papers then we use them kwenye AI, au tunaweza kurely kwenye AI kuenda kwenye database zote ambazo zipo za hizo papers kwenye journals?
Sawa. Very tricky question. La kwanza, kwa nini tuna link? Mojawapo ya tatizo kubwa la AI tools ni hallucination. Kwa maana kwamba unapokuwa unafanya, kwa mfano unapokuwa unaandika kitu chochote lazima ueleke maelekezo. Kwa maana kwamba anaandika kwa mfano the same question ili hapa ambalo naliongelea habari ya beer, is drinking beer harmful? Nikija nikiresearch tu hapa moja kwa moja bila kuweka restriction yoyote, si ndio bana? Nikisearch hapa moja kwa moja inajibu haraka haraka, si ndio bana? Lakini hakuna evidence yoyote kwa maana kwamba nani amesema yeye, majibu yametoka wapi, eh? Kwamba in a small amount of moderate drinking sijui nani, kwa maana kwamba unaona the same question nimeuliza nimepata majibu of course yana similar, lakini unapokuwa unafanya kazi ya academic manake utaulizwa kwamba umepata hayo maelezo kwamba hii kitu is not harmful kwa kitu gani? Unaona bwana? Kwa maana kwamba conclusion ndio imekuja imetoa conclusion the same na ile, lakini unapokuwa una link na zile nani na zile tools zingine inakupatia jibu tofauti. Lakini kitu kingine ni kwamba unachoweza kufanya sio tu lazima ulinki na hizo. Tumeelezea consensus, nimeelezea habari ya kulinki na consensus kwa sababu tulikuwa tunaelezea hizi tools jinsi zinavyo relate. Lakini ChatGPT yenyewe inaweza ikafanya yenyewe bila research, ukaandika kwamba ukasema "Can you provide evidences of your answer?" Kwa maana kwamba itupatie evidences. Unaona bana? Evidence ambayo ya jibu ambayo imelitoa, si ndio bana? Inanielezea imetoa World Health Organization, unaona bana, imeweka na link. Je, tukiklik link inaenda? Unaona bana? Kiangalia World Health Organization imetoa sehemu gani World Health Organization? Ngoja tuklik tufungue kabisa. Inanitolea World Health Organization imetoka hapo. Alafu kuna huyo hapa, unaona study hiyo hapo, umeona bana? Recent study na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kukuletea references, kwa hiyo bado inakuletea references. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba inakuletea nani na references na vitu kama hivyo. Lakini vile vile bado unaweza ukafanyeje, ChatGPT sasa hivi imekuwa kidogo, unaweza ukacopy hizi text kama zilivyo, ukacopy alafu ukatengeneza chat nyingine ukaipaste hii, si ndio bana? Kuna option hapa ambayo huwa watu wengi hatuiangalii, inakuwa iko wapi ile? Kuna okay, sorry, nadhani sijui imeenda wapi. Kuna option okay, tunaweza kutumia hata deep research au ukatumia deep research. Deep research mara nyingi inaweza inafanya papers, lakini kuna option ambayo inakuwa kuna add citations. Sioni hapa, sijui kwa sababu nimezoea kutumia hii page, nadhani nimeiangalia hapa na mbona nakuta naangalia vitu vingine sivioni kwa sababu nimezoea kwa. Hiyo kuna unaweza ukaiambia ika add citations. Unaweza ukasema hapa add peer review citations. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba itafute labda itafute hiyo kwamba broad summary ya hiyo na nini, itafute peer review citation. Ukiangalia itakuchukua muda kidogo na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwa mfano imekutajia evidences hapa na nini kwamba kuna hii paper, kuna hii paper, nikitafuta hii na hii hapa imetoa. Aha. Kwa hiyo ukitafuta hii kwa mfano hii paper tukitafuta, je, ipo? Unaona bana? Kwa hiyo kwenye ChatGPT mara nyingi unaona imetoa hizi hapo, unaona kuna paper zipo, paper inazitoa ni. Kwa hiyo ChatGPT unaweza ukaiuliza yenyewe of course ikawa hivyo, lakini ina maana uwe lazima uwe specific. Kwa hiyo sio lazima ufanyeje, sio lazima ulink na hizi tools, lakini ukizilink na hizi tools zikawa zinawasiliana inakusaidia wewe kufanyeje, inakusaidia wewe kuliko yani kila kitu utakachokuwa unauliza hautakaa na kuanza kuuliza tena mara nyingi kwamba lazima unachokileta lazima uangalie utoe kwenye citation, utoe kwenye papers na journals na vitu kama hivyo. Moja kwa moja yenyewe inajua kabisa huyu mtu anataka vitu vyenye evidences. Kwa hiyo itakavyokuwa inakujibu, itakuwa inakujibu kwa kutumia evidences. Sasa swali la pili ambalo lilikuwa linasema kuhusu databases, kwa maana kwamba databases of course ni swala bado ambalo lipo, watu bado unaenda kwenye database, lakini ukiangalia sidhani kama kuna database yoyote ambayo, yani kuna paper ambayo inatoka duniani ambayo ukisearch kwenye Google Scholar huwezi kuipata. Unaona? Sema tu sasa ndio hicho, zamani ilikuwa ni kwamba kuna baadhi ya database zilikuwa haziko indexed kwenye Google, lakini mimi ninavyojua kwa mimi ninavyojua ni kwamba almost database karibia zote zimekuwa indexed kwenye Google. Kwa hiyo ukisearch hapa kwenye Google moja kwa moja ni sawa na ukaenda kwenye Scopus au ukaenda kwenye nani nyingine yote, IEEE Explorer au kitu gani. Kwa maana kwamba utakapo search paper ya IEEE Scholar hapa moja kwa moja na ukienda kule inakuwa ni sawa. Na tofauti ya kusema kwamba paper hii ulipata kwenye IEEE Explorer na ulipata kwenye Google Scholar, mimi sijui, labda wataalamu wengine, kwa sababu kuna watu hapa wana experience na wenyewe wanaweza wakashare experience yao kwenye hili swala, lakini mimi ninavyoona ni kwamba you can go kwenye zile field moja kwa moja ukazichukua, kwa sababu una option nyingi. Unachoweza kufanya ChatGPT bado kuna option nyingi, ndio maana nasema kwamba hivi ni kuexplore na kuona kitu gani unachoweza kufanya. Unachoweza kufanya ukatafuta paper zako ukazitafuta kwenye hizo database zako unazofanya. Kwa mfano unatumia Zotero ambayo labda watu nani unaipenda, ukapata zile references ukazi export hizi reference, ukazi export. Kwa mfano mimi naweza nikazi export hizi collection hii, si ndio bana? Kama BibTeX nikai export nikaisave hapo Kayumbe Bib, si ndio bana? Hapa nikaisave labda Kayumbe 2, si ndio? Nikaisave pale, nikaja kwenye ChatGPT nikicreate chat yangu, nikaiambia kwamba hivi vitu vyote nitakapokuwa naviandika ichukue reference itumie hii bib, nikaiset hapa, nikasema kwamba andika chochote unachokiandika lakini tumia reference hizo hapo. Umeona bana? Nikasema use these references to write maybe paragraph Tanzania cyber security landscape. Kwa hiyo nachokisemea mimi ni kwamba njia ziko nyingi sana. Umeona bana, njia ziko nyingi sana na field ziko nyingi tofauti tofauti. Umeona bana, na field ziko nyingi tofauti. Kwa hiyo kitakachokuwa kinatokea hapa ukiangalia na kwamba kitakachokuwa kinatokea hapo kinatokea hapo maana yake ni kwamba itakuwa inaandika hii document, lakini inachokifanya inatoa nini? Inatoa nini? Inatoa references zitakazokuwa zinatoka kwenye ile document ambayo nimeiweka pale. Ukiangalia kwamba itakwambia kwamba opportunity na direction na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya option, njia za kufanya za kutumia kuweka reference au kufanya kitu chochote ziko ni nyingi. Kinachotofautisha ni kwamba ni creativity, na mimi naweza nikawa nakufundisha njia ikawa ni ngumu, na ndio maana tuna share experience kwamba ukakutana na mtu mwingine akakufundisha njia ambazo ni rahisi zaidi, au hata mimi mwenyewe nikajifunza, na nimekuwa mara nyingi nikijifunza. Unakuta leo training nimefundisha, nakuja daktari mwingine au mtu mwingine yote anafundisha, unapata new njia nyingine rahisi zaidi. Kwa hiyo nadhani nimejibu maswali yako, kwa maana kwamba sio lazima, unaweza ukaendelea kuchukua kule kule, lakini mimi sijaona tofauti. Kwa mfano nikitafuta paper labda nikitafuta paper huku ambayo iko kwenye Google Scholar na paper hivi, labda sijui kuna watu wataalamu hapo wameandika research zao muda mrefu. Dr. Sekioni, unaweza ukanisaidia labda au una nani kitu kama unaweza kuniambia kama ulikuwa unasikiza. Sijui yupo Sekioni. Nadhani atakuwa.
Labda atakuwa anakuja wakati Hamisi ana swali. Hamisi, unaweza ukaendelea wakati tunamtafuta dokta.
Asante coordinator, langu si swali, langu tu ni kutaka kusupplement alikoelezea Daktari Ezekiel. Kwa nini tunajaribu ku link hizi AI tool kwa mfano moja na nyingine? Ambacho mimi nimekuja kuona ni kwamba kwa mfano kuna moja hajaigusia. Kwa mfano SciSpace unaweza ukailink na SciSpace, unaweza ukailink na Consensus na ukailink na ChatGPT unapokuwa unafanya literature review. Kwa nini tuna link? Advantage ya kulink, unajikuta kwanza inajaribu kuscreen Inatoa matango pori yote. Kwa hiyo vitu inavyokupa, inakupa vitu ambavyo vimekuwa sieved to the maximum point, tofauti na ambavyo ukitumia kwa mfano ukitumia ChatGPT yenyewe inaweza ikakuletea vitu vingi, lakini ukijaribu kuviona vinakuwa havija, na hasa kama utakuwa umekosea kwenye kuprompt. Lakini ukifanya hiyo integration inasaidia sana kwanza inakupunguzia kazi, lakini pia inakuwa imekusaidia kwa maana ya kuwa more focused. Hilo ndo ambalo nilikuwa nataka tu ni supplement hapo.
Asante sana.
Over to you, coordinator.
Asante sana. Asante sana, asante sana. Umejibu vizuri sana na ndio kitu ambacho tunashare. Na nadhani kama kuna mtu mwingine ana lolote ndio kinajifunza. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kutumia Science Space, lakini naona kwamba na yenyewe kumbe unaweza kuadd. Na nani nimeona kuna Zuberi hapa amenyosha mkono naye kama ana lolote.
Asante dokta, nashukuru. Swali langu ni kwamba kwenye kusearch kutumia hiyo Consensus umesema inakupa findings mpaka 10 maximum. Sasa swali langu ni kwamba kwa mfano nikilipia hiyo Consensus na labda nikawa nimelipia ChatGPT alafu Consensus sijailipia, nikisha ziconnect uhusiano wake hapo unakuwaje, kwa maana ya idadi ya paper zinazoniletea ni zile zile 10 ikiwa nimelipia hiyo ChatGPT ambayo nimeconnect nayo au something else?
10. Ni 10, unapata 10 kwa sababu ChatGPT Consensus na yenyewe na unapata ni 10 ambazo mimi naona ni reasonable. Unakuwa unapata ile ya kawaida ile ambayo ni paper 10. Hasa kama umeweka ka topic kadogo kadogo, paper 10 ni nyingi sana, ni paper nyingi sana. Ni paper nyingi sana kwa mfano kama unakuwa unafanya kitu kama hivyo, lakini unakuwa na, kwa hiyo ili uweze kuifaidi lazima ulipie huku ulipie na huku, ambayo inakuwa ni complicated, inakuwa ni ngumu. Lakini kwa mfano kama unafanya kazi yako, wanakupatia hizi pro 13 kwa mwezi, 15, alafu wanakupatia hizi deep 5 za 50 papers kwa mwezi. Mimi naona kama mtu kweli unafanya kazi, yani unaandika kufanya research ni enough kwa kuanza, lakini vile vile kuna tools zingine kama Notebook LM na zingine hizo ambazo zinaweza zikakusaidia kusupplement, kuongezea pale ambapo panakuwa pamefanyeje, pameonyesha panavuja. Okay. Na nisikie swali lingine labda, au kabla tujaendelea nachoweza kufanya. Kwa hiyo
Tuendelee tu dokta.
Okay. Sasa na kwa hiyo
Kuna mtu ameuliza, je, anaweza kuadd Google Scholar?
ndio nasema kwamba kwenye Google Scholar sijawahi kuja, tujaribu kuangalia kama unaweza kuadd apps Google Scholar. Nakwambia Google hapa hamna hata moja, sababu Google wenyewe si wana Gemini wanatengeneza iungane na ya kwao, wampatie urahisi nani chat, OpenAI. Kwa hiyo na Elicit na yenyewe sidhani kama wanaweza kukubali kuweka hapo, kwa sababu na wenyewe wanatafutia wateja waende kwao, wakimwekea Elicit huku, kwa hiyo ina maana kwamba inakuwa inawafaidisha wao, inawafaidisha wenyewe nani watu wa OpenAI. Kwa hiyo waheshimiwa, hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nataka tuliweke sawa. Kwa hiyo kama tumeshafikia level ambayo tumeshaangalia kwamba tumeshaona kwamba umuhimu wa consensus na kitu kama hiko. Kitu kikubwa ambacho mimi nakiona watu wana kabla hatujaanza kwenda kwenye literature review na Science Space nimeiona pale nani Hamisi nimeiona na nimeona unaweza kuconnect, ni nzuri sana. Na kitu kingine ambacho nimekiona watu wengi wanapata shida ni kuandika prompt ambaye ni kuto kufuata process, yani kwamba unavyotaka kuandika unataka kufuata process zipi. Kwa maana kwamba ChatGPT kama tulivyoeleza sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa mara ya kwanza tulikuwa tunaeleza unaenda kwenye personalization, unaweza ukaipersonalize kulingana na vitu kama, na mimi mwenyewe kwangu niliweka personalization, sijui nikaweka maandishi pale kuiweka customize. Of course yanasaidia kwenye kuandika, kwa mfano haya kwenye custom instructions ambazo zinasaidia of course kupunguza nani, kupunguza mbwembwe. Lakini kikubwa ambacho kinachosaidia katika uandishi wa iwe ni literature review au nini, ni step utakazozitumia kwenye kuandika prompt, ambacho ni cha muhimu sana. Unaona bwana, yani ni cha muhimu sana. Lazima ujue kabisa kwamba kwa mfano Mimi nimetafuta title hapa, ngoja niandike hapa. Si unaona? Kwa mfano title yangu ya research ni hii hapa. Unaona? Digital Transformation in Tanzania, Opportunity, Challenges and Impact of Public Service Delivery. Hii ndio title ambayo nataka niitumie. Sasa walio wengi wanataka, nimeshafikia title yangu ya research yangu, waliokuwa wengi wanataka sasa aanze aandike moja kwa moja apate nini? Apate yani document nzima. Kwa mfano proposal unataka kuandika, unataka kupata document nzima hivi. Umeona bana, au unataka kufanya review, unataka kupata document. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unataka kufanya, nenda small chunk, pole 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 pole, yani nenda step by step, kwa maana kwamba kitu kidogo baada ya kingine, kidogo baada ya kingine, kidogo baada ya kingine, ili sasa uwe una uwezo sasa wa kupata kile kitu unachotaka kukifanya. Kwa kawaida unaweza ukatumia master prompt, watu wanaitumia ile kitu kama iko hapa, si ndio bana? Ama usitumie master prompt. Kwa mfano tutatumia option ya kwanza, tunaweza tukatumia tukafanya hii kazi bila hata kutumia master prompt. Lakini kama unaenda kwa step itakuwa vizuri zaidi. Lakini kama unaweza ukatumia vile vile master prompt ikakusaidia kurahisisha mambo. Ngoja nitafute hapa kwa mfano master prompt nadhani inaweza ikawa hapa, hii hapa. Mara nyingi nimekuwa nikishare, unaweza kutumia hii ikakusaidia kufanyeje, kupunguza mbwembwe nyingi. Umeona bana? Ukitumia master prompt inachoweza kukusaidia ikakutengenezea prompt ambayo inakusaidia wewe inaweza kufanya kitu kama hiko hapa. Ukaiandika pale kwamba I want to write a literature review on the title, ukaipaste ile title yetu ambayo tumeichukua hii hapa. Naona bwana, help me to create a prompt that will guide me in drafting and writing the and writing. Kwa hiyo unaweka pale. Uzuri sasa hii master prompt itakusaidia kwa sababu ina think itakusaidia kwamba kuweka kitu ambacho unataka. Kwa hiyo imekuuliza kwamba maswali inayoniuliza kwamba hivi, ili ku make prompt yetu vizuri, what is the academic level unayotaka kufanya, do you have preferred citations, any question to frame the sources na vitu kama. Kwa hiyo naweza nikajibu maswali yake haya nikaandika pale kwamba moja, academic level yangu labda ni masters. Masters, unaona bana. Alafu mbili, nataka nitumie labda IEEE au nitumie APA, okay. Unaona bana. Alafu tatu, research ninazotaka kuzitumia ni kuanzia mwaka 2020. Unaona bana? Unaona bana, from 2020. Unaona bana? Halafu hapo koja kaandika kwamba and follow these rules. Kuna hii prompt ambayo kwa ajili ya wale watu ambao wanapata ile AI generated content. Kwa maana kwamba unapokuwa usiandike unavyotaka, utapata ndio AI generated content, lakini unapoanza kutengeneza nani document yako mwanzoni kabisa ndio unapoanza kulimit kwamba unataka kuweka ile document yako isi generate nini? Isi generate AI content. Unaona bana? Unaona bana? Unaona bana? Kwa hiyo unaweza ukaweka rules zako zile rules ambazo unazitaka wewe ambazo zinahusika pale. Kwa mfano mimi na rules zangu ambazo naziweka, ngoja niziweke hapa. Unaona bana, ambazo ni kwamba follow writing style. Use clear simple language, should not use pattern or informative, should use short impactful sentence, should use active voice, avoid passive voice, should use masharti yako hapo, avoid em dashes na vitu kama. Kwa hiyo nikiklik hapa moja kwa moja kitakachotokea ni kwamba ina improve ile prompt sasa. Unaona bana? Imesha improve ile prompt yangu, imeshatengeneza prompt ambayo ndio tutaitumia hiyo. Role inasema your academic research assistant with expertise in digital governments and ICT for development. Na ukiangalia prompt zote nzuri unakuta kwamba inaanza na hili neno you are, kwa maana kwamba inaipatia ile AI au ile model au ile ChatGPT kwamba inauvalisha utu fulani kwamba wewe sasa hivi ni mtaalamu, ni daktari.
Kwa hiyo inapokuwa inapatia ile utu wa udaktari, kwa hiyo ChatGPT ina think kama daktari. Wewe sasa hivi ni fundi mwashi, inafikiria kama wewe sasa hivi ni engineer, inakwenda. Wewe sasa hivi ni mwalimu wa literature. Kwa hiyo inakuwa ina think, ina recall zile nini, ina recall zile sheria na vitu kama hivyo. Kwa maana kwamba anavyoandika mtu wa computer science na anavyoandika mtu wa social science ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ukiangalia prompt nyingi zinakuwa kitu kama. Kwa hiyo maana ya kwamba umeshafanya kitu kama hiko hapo, na copy prompt yangu, si ndio bana? Mpaka ilipoishia mwisho, imeishia hapa mwisho, na copy, nafungua nani yangu sasa ChatGPT mpya na paste ile prompt. Unaona bana? Sasa nikisha paste ile prompt sasa, nakachokifanya sasa, nikisha paste pale, ehe, inaanza kuniambia itakavyokaa. Introduction tunatakiwa tufanye kitu kama hiki, tutaandika kitu kama hiki, ehe, sijui inaniambia kwamba introduction itakuwa hivi, purpose ya introduction itakuwa hivi, itakuwa how to structure it itakuwa hivi, paragraph ya kwanza itakuwa ni kudefine concept. Unaona inakuja inaeleza kwa kinaga ubaga kwamba introduction yenyewe itakuwa vipi, na hapo samples of citation itakuweje, keywords ni hizi na sample, halafu itakuja pale conceptual and theoretical framework itakuweje, inaenda hivyo inaenda hivyo. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukapitia hii yote ukaangalia mpaka mwisho, ukaangalia kwamba ukaona kwamba okay, hii inakuweje, ukasema kwamba okay, ukasema bana hii bana haijakaa vizuri, tukasema kwamba aha, can you please, kwa sababu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kwamba ni kuangalia outline. Umeona bana, outline ni ya muhimu sana. Outline ni ya muhimu sana ambayo inatakiwa ufanyeje ili uweze kufanyeje, ili uweze kufanya shughuli za msingi. Kwa hiyo unapokuwa unaanza unatakiwa uanze na kudili na outline. Nimepata message hapa, naona watu wamechoka. Kwa hiyo nitajitahidi tu nijaribu tu kueleza hii, nadhani tufanye tu saa 6 kamili tuwe tumalize tu, alafu and then next time tutaanza na ChatGPT, jinsi ya kutumia ChatGPT, kwa sababu naona kama watu wanapiga miayo na vitu kama hivyo. Alafu imebakia kama dakika 15. Kwa hiyo ikifika kamili tuta shut down, tutapumzika, tuendelee. Au mnasemaje wazee?
Ya, tupumzike, tupumzike.
Okay.
Sawa daktari.
Okay. Tumalize tu saa na kamili tutapumzika. Kwa hiyo ngoja nijitahidi kwenda haraka haraka hapa kidogo. Kwa hiyo unaona introduction kama hivyo imeeleza prompt unavyokuja nazieleza zile prompt, imeeleza introduction tutakuwa na kitu gani na kutakuwa kuna vitu gani. Kwa hiyo kikubwa unachotakiwa kufanya ni kwamba usiende moja kwa moja ukaipatia ChatGPT au AI yoyote ile kwamba unataka upate material yote at par. Yaani unataka upate step ile kuanzia sijui introduction mpaka. Kwa hiyo unaenda moja kwa moja kama hivyo. Kwa hiyo kama hapa unaweza ukadiscuss ukasema okay, tukasema kwamba give me now write a comprehensive map of the introduction section. Kwa hiyo unaenda step by step, kwa maana kwamba tumeshamaliza sasa, inachokuja kutengeneza sasa, inakuja sasa kutengeneza, unaanza kudili na section moja baada ya section moja, kwa sababu unataka kutengeneza kitu kizuri lazima uende section by section. Sasa hapa tunadili, tumeshachagua, tumeshapitia labda hizi section zote tumeziona zinaenda. Kwa hiyo unachokuja kufanya hapa, tunakuja kuangalia sasa exactly kwamba introduction iwe vipi. Unaona bwana, inakuja pale unakwambia, inakueleza na kila kitu, kitu gani kinachotakiwa kiwekwe pale, critical notes ziende vipi na vitu kama hivyo. Ikishakuwa imeshakutengenezea kwamba ile nani introduction inakueje, unaona bwana. Kwa hiyo hapo sasa hata kama ukiamua una generate alafu baadaye unaenda kuandika vizuri, au ukiwa na kama mfano kama hivyo una pepa zako tayari, una vitu vyako vingine, unakuja sasa una induce hapo, unakuja unachomeka kama una paper au una facts tayari ambazo umezipata kutoka kwenye consensus au kwenye nini, unakuja baadaye sasa unakuja ku write sasa, unakuja ku write. Kwa hiyo maana yake hapa nimeshakwambia template tayari. Haya, inakwambia hapa kwamba unakuja hapo unasema turn, aha. Unaicopy hiyo unaweka hapa. Sasa nataka niandike sasa. Ikisha turn unaweza ukaja baadaye ukaenda more zaidi ukaongezea na ka consensus kwamba sasa hapa kwenye kuandika sasa ikaongeza na ka consensus kidogo, ukaandika hapo ukasema iandike maneno 800 mpaka 1000 ambayo ni kama peji ngapi hapo? Peji kama mbili, peji mbili, tatu. No. Ukiklik moja kwa moja hapo, maana yake sasa inakuja sasa Inakuja kutengeza sasa introduction sasa ile ya document yako kulingana na jinsi ilivyokuwa imeenda pale. Sasa tuangalie tuone tu itakapopata, alafu tutajaribu kuipitia sasa, tujaribu kuangalia kwamba output itakayotoka pale inakuwa ni nzuri, inakuwa ni imekuwa comprehensive, yani inakuwa kidogo ukiichukua inaleta sense, lakini ukifanya kazi zaidi ndio AI inavyozidi kuwa nzuri zaidi, kwa maana kwamba kama ulikuwa na paper zako ulishazi download zile paper, ukishazi download zile paper ukatumia tools zingine kudigest zile paper, ukaweka vinoti vidogo vidogo, vinoti vidogo vidogo. Baada ya kuwa umeshaviweka vile vinoti vidogo vidogo, dakika hii ya mwisho una upload zile notes zako mle ndani. Ukishazi upload zile notes zako, kwa mfano kama hapa saizi imeshachukua page 10, imeandika hii introduction hapa, umeona bana? Umeona bana? Imeandika hii introduction ya kutosha tu. Umeona bana? Na references zake ziko hapa chini, unaona bana? Kwa hiyo tukichukua hii introduction, of course itakuwa na AI na nini kwa sababu ni introduction. Umeona introduction imeandikwa introduction nzuri. Kichukua actually itakuwa na AI ndio, lakini ni is a good start kwa maana kwamba Quillbot itakuwa ni good start kwa ajili ya kufanyeje, kwa ajili ya kuangalia kwamba okay, details zake zikoje na vitu vinakwenda kitu gani. Ngoja tuone hapa, ifungue Quillbot eh. Ukipaste ile text yetu ni maneno 940, na pale tulikuwa tumeandika, tulikuwa tunataka iandike maneno mangapi? Maneno mia ngapi tulikuwa tumeomba? Maneno 800 mpaka 1000. Unaona? Kwa hiyo ni good start ambayo sasa ukija kuisearch sasa, lakini kinachotakiwa ni kwamba tayari umeshaanza kufanya kitu cha kwanza, unaweza sasa kuanza. Sasa hii tumegenerate tu, unaona ni AI 100%. Tumegenerate kutoka kwenye AI, hakuna material yoyote ambayo tumeingiza. Na ndio maana nilichosemea ni kwamba kitu kimoja ni kwamba hivi ukiingiza na material ulikuwa na draft yako moja kwa moja ya kuandika na vitu kama hivyo, unakuja kupata kitu ambacho kinakuwa ni clear. Lakini ukitegemea tu kwamba itu generate, kwa mfano kama hapo unaona ni 100% AI.